Alexander TV for professional update.
Wapi mapisi wa kuku tupo huku twaseleleka.
Picha ya mwisho haijamaliziwa una.
We zombi.
Yes, ba mambo vipi hapo watazamaji wa Alexander TV Online? Kama kawaida mimi naitwa Alex LK Undisputed 333 on microphone. Bene kamera niko na director Zege na leo ni full ma story na Lumi Cash, I mean Follow Bugatti. Na leo tutakwenda kupiga story nyingi, tutakwenda kupekua mafaili mengi sana ambayo kupaswa kuyafahamu, lakini utayafahamu kupitia Alexander TV. So fanya kama una subscribe, like na comment channel yetu Alexander TV ili wa kwanza kupata new updates zetu. So bro, mambo vipi?
Safi, namshukuru Mwenyezi Mungu, salama kabisa yani.
Uko poa? Mishe vipi? Mambo mengine anasemaje?
Ni kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu tumesikilizana tena masauti kama kawaida.
Okay, vipi familia?
Familia iko fresh, ya mimi kusikia furaha tu kuona watu wako na happy kama kawaida.
Okay, so tunaweza tukaanza. So jana uli drop track fulani ambayo ilikuwepo mziki ambao mlikwenda kufanya na Wiz Gang ambayo inaitwa Kuku. Idea ile ilitokana na nini?
Ya kazi ile ya kuku tuseme ni kazi fulani ambayo wanakukuu sijui ni kundi ya kuku kamseleleko wana sherehe yao tarehe 28.
Okay.
Kwa hiyo walikuwa wanamtafuta Wizi.
Okay.
Sasa Wizi akasema pana nitafanya na follow.
Na
Hiyo support itakuwa fresh hata tu tumshirikishe. Jamaa kanitafuta, tukaingia studio tukafanya track kama vile. Ya kwa ndo kama kazi ilienda hivyo hivyo.
Okay, na ile ngoma ambavyo mlikwenda kuitoa, unategemea nini kwa mashabiki zako kwa kuipokea?
Ya mimi nadhani kwa jinsi ninavyojuaga lazima mashabiki atasema jamaa aje tuangusha. Maana kuna comment baadhi nimeshazisoma.
Okay.
Ya kama kawaida yangu bro, yani kwa kazi mimi nikikutana na mafeaturing za wasanii si waangaliaji usoni napigaga tu. Ya ndo kawaida yangu kabisa.
Yani kama vile umestajabisha watu kwa sababu ni kigeni sana kwa wewe kutoa kazi na Wiz Gang. Hiyo watu wameibaki njia panda sana.
Si unajua jamaa kanicheki. Si unajua tu mimi ni mkubwa bro, mimi ni mkubwa. Kwa hiyo wasanii wakija, wasanii hapa nyumbani ukija kuniomba kazi lazima nitakubali kwa sababu mimi ni mkubwa. Ni mtu ambaye nishatangulisha fanya kazi kubwa zaidi, lazima msanii akija nimsikilize kama kawaida.
Okay.
Ukiona mtu amekuwa amepoa akifuata mtu ambaye yupo juu lazima anatafuta pushing fulani.
Okay.
Kwa hiyo unaweza tufanye kazi kama kawaida, ingawa ni kazi za masherehe kama hivyo. Mimi nilifanya kama msanii tu, kama msanii mkubwa. Nataka nionyeshe mimi ni mkubwa, nifanye verses za kikubwa, ndio nimefanya ya.
Okay. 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 So na tulitaka kutegemea kwamba kazi ile ingepostiwa kwa After All Brand kwa channel ya Wiz Gang ama ya kwako Follow Bugatti. So kwa nini ilipostiwa kwa jamaa yule?
Kwa sababu yule jamaa ndo alikuwa mwenye project yake. Yaani ndo mwenye, yani ule ndo mwenye group lake. Kwa hiyo alipompatia Wiz Gang akasema hapana hiyo kazi. Wiz Gang ndo alikuwa anataka post, akasema hapana msiposti nyinyi, nitaiposti mimi mwenyewe kwenye channel yangu kwa sababu ni kitu ya kundi. Nafaa kundi waifuatie kwenye channel ya kundi, ndio jamaa akaposti.
Okay.
Yeah.
Kwa hiyo ulipata mtonyo mwingi pale.
Ya ni lazima bro, unajua wale watu wa kukuu naona wana pesa maana wamenifanya vizuri na nadhani hata hiyo Jumamosi tarehe 28 bro nitakuwa tofauti tena hata kimavazi zaidi. Yeah.
Ya, kwa sasa watu wanazungumzia kuwa sanaa ya hapa kwetu imepoa zaidi na inakuwa kama vile haina mwelekeo. Wewe kama msanii una lipi la kuambia?
Watu wanasema sana hapa imepoa, lakini sisi tunafanya makazi tunaona haijapoa kwa sababu tuna makazi makubwa, tukiachia yatakuwa makubwa zaidi.
Okay.
Mtu akisema sanaa imepoa inaonekana anaona anachokifanya yeye sio kikubwa. Lakini unaona sanaa hapa haijapoa ndio inakwenda kuinuka sasa kwa sababu tunafanya kazi kuna tunaandaa makazi makubwa zaidi.
Okay. Okay.
Yeah.
So na wewe kama msanii ni kitu gani ambacho utakwenda kukifanya ili watu wa hapa kwetu wafurahie na wapende kazi tena ya hapa kwetu kama zamani walivyokuwa wakipenda?
Cha kwanza pale channel ya Full Bugatti kuna kazi yangu inaitwa Haichomoki.
Okay.
Hivi niko challenge na madensa, tuko nafanya nao kazi madensa. Kwa hiyo ni kazi kubwa ambayo nikipost mimi bro, nadhani heshima yangu itarudi kama kawaida.
Okay.
Maana mimi naandaga vitu vikubwa tu. Kwa hiyo kazi yangu nimeiandaa, nimeituliza akili, nimeifanya iwe kazi kubwa zaidi kwa sababu muda nikipost, nitapost video moja kwa moja. Nikipost tu video, watasema yes, jamaa kafanya kazi.
Okay.
Kwa hiyo wengine watafuata saa mgongoni, yani nishafanya kazi yangu ishapanda, wengine wanafuata nyuma.
Okay.
Yeah.
Yeah. Kifupi sawa, nadhani kwamba hapo nimeelewa na kazi iko vizuri sana kwa sababu watatembelea chaneli yako. So ambao hawajatembelea chaneli yako una lipi la kuambia?
Yeah, mimi nitasema tu wafuate Follow Bugatti OG pale wa subscribe, afu waangalie kwanza kazi ambazo zishapanda kule juu, waangalie kazi kubwa ambazo zipo kule, afu wajumlishe na ya kwangu ambayo itakuja kwa muda huu.
Okay.
Mimi sipendagi kufeli maana channel yangu ipo new, ni ndogo sana bado mpya mpya.
Okay.
Lakini nadhani kwa kazi mbili tatu ambazo nimesha posti pale zimeshapandisha subscribe, zimeshakuwa kubwa zaidi.
Okay.
Na soon baada ya hii kutaingia pale utakuta subscribe zimeingia K2 na kuendelea.
Okay.
Yeah.
Kama kawaida mimi naitwa Alex LK Undisputed 333 on microphone, behind the camera niko na Mtoto wetu wa faida, au sio? Director Zege, na tunazidi kuupiga mwingi na Follow Bugatti kwenye exclusive ya kibabe kama hii hapa, ikiwa na Mbabe the King Alex LK on microphone. Okay, so nadhani kwamba wewe kama msanii ni mtu ambaye unafanya vizuri kwenye industry hapa kwetu Follow Bugatti, na kila mmoja anakujua, na kupitia kufanya kwako vizuri pia unaweza ukakuwa jaji ambao unaweza ukajaji watu ambao wanafanya vizuri.
Yes.
Hivi unahisi ni chipukizi gani kwa sasa ambaye anafanya vizuri kwenye industry hapa kwetu kwa sasa?
Ni Malvo.
Malvo.
Malvo Boy pamoja na Nana Frank sio ndo wasanii ambao wanafanya vizuri sana chipukizi.
Okay.
Yeah.
Hivyo wanakukosha vipi kwanza hadi ukajua kwamba wanafanya vizuri?
Ya maana kuna kadhaa mimi napendaga mtu sana anaimba kama mimi nampendaga.
Okay.
Frank sio kuna baadhi ya kazi anaziimba kama jinsi ninavyoimbaga. Kwa pale zinanikosha, jikuta mtu anatembelea nyayo zangu mimi nampenda.
Okay.
Ingawaje sio ya copy sauti yangu, lakini kwa upande wa idea ananikosha. Malvo naye hivyo hivyo anapita kule kule kwangu, lazima niwapende kwa sababu anafanya anavyonifurahisha mimi.
Okay.
Yeah.
So ni nyimbo ipi ambayo ya Frank ulikwenda kuipenda zaidi?
Ya hii kazi yake ya Walimwengu ni kazi ambayo niliipendaga.
Okay.
Baada Ulimwengu kuna kazi fulani yake ya mwizi. Kuna hizo kazi mbili bro, kwa upande wangu zimenifurahisha sana nikazipenda zaidi.
Okay, pia kwa Malvo Yedede.
Malvo Dede kuna kazi fulani aliposti na Frank hivyo hivyo, tena zake za collab ameposti na Frank hivyo, akaposti na Wizigenge hivyo hivyo, hizo kazi nazo mbili hizo ni kubwa zaidi.
Okay.
Yeah.
Yeah, nadhani kwamba kwa sasa mashabiki zako umewaweka njia panda na wanazidi kudrop comment kuwa hivi kwa sasa mke wa Follow Bugatti yuko kwenye hatua gani? Kashajaa ama hajajaa? Kwa maana hawajui sababu ya wenyewe kutokumuona kwenye social media sasa hivi. Hiyo inasababishwa na nini? Na wanaomba ufafanuzi kwao.
Ya mimi mke wangu sio wa media. Ya mke wangu sio wa media, mimi nisha cancel yao mambo. Na kuhusu kuja na kutoka kuja, hiyo ni siri ya familia yangu. Kwa hiyo mkisikia lili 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 nitawakaribisha. Kama mjasikia mjue bado hivyo.
Okay.
Kwa hiyo hiyo lili lili ni ya Mwenyezi Mungu ndo anajuaga, ndo akutupatia hiyo.
Okay.
Kama mengine tu tuzumu kama kawaida, majibu tutapata kesho na kesho kutwa, maana haiendi mbele za nyuma.
Okay.
Haiendi nyuma, inaenda mbele huko, mtaona tu na Mwenyezi Mungu ndo atawaonesha zaidi.
Okay.
Yeah.
Wao si kama vile utakuwa unawaweka mashabiki zako njia panda na wakati wenyewe ndio wanakufanya wewe unasogea kwenye mziki wa sasa hivi.
Ndio najua hivyo. Na sijui njia panda yangu kuhusu familia yangu, so haiwahusu sana mashabiki zangu.
Okay.
Ya hiyo yani mashabiki zangu yanaowahusu ni kwa ajili ya muziki wangu. Na familia yangu ni ya kwangu binafsi. Yeah.
Yeah, na kwa sasa wana drop comment kuwa wanafuatilia page ya Ami Queen, lakini kwa sasa hivi Ami Queen hayupo kwenye social media zaidi sana. Inasababishwa na nini?
Ya mimi ndo nilifunga kila kitu. Nitaka kwanza atulie. Kuna muda mtamuona.
Okay.
Yaani huo muda upo. Kuanzia mwezi wa 4 kuendelea wa 4 wa 5 mtamuona sana. Maana ndo nitakuwa mimi nimetoka kidogo. Ndo nitamwacha free sana, nitamwambia afungue moja mbili kwa sababu tulikuwa tunakutana WhatsApp, Facebook nini.
Okay.
Ya kwa hiyo nitamfungulia mwezi wa 4 wa 5.
Okay. Okay.
Ya.
Kwa uhisi kama uko ni mbali.
So mbali kwa sababu ndo muda wangu mimi nitakuwa na ratiba zangu za kutoka sasa home.
Okay.
Ya.
Kwa hiyo unataka kutoka.
Ndo nataka kutoka kidogo tena.
Okay, unataka kuacha mashabiki zako tena kwenye labda.
Hapana, nitaanza nafanya kikubwa, naenda kufanya kingine kikubwa zaidi.
Okay.
Yaani nitatoka kwenda kufanya vitu vikubwa zaidi.
Okay.
Yeah.
Pia tunajua kwamba kuna sherehe ambayo ilikuwepo ya concert ya Al Kansiele ambayo ilikuwa inaandaliwa tarehe 21 mwezi huu wa 10 na tayari ishapita. Na baadhi ya wasanii ambao walikwenda kuipromote ile kazi na kushawishi washabiki kufika kwenye sherehe ile, wewe ulikuwemo, Follow Bugatti na wengineo. So lakini kwa kutamaki washabiki, siku wanafika kwenye sherehe hawakuona umefika, yaani au kufika kwenye sherehe, na wakataka wajue sababu za msingi za wewe kutokufika sherehe ilikuwepo ni sababu gani?
Yeah, nadhani mimi hiyo sherehe nilikuwa kitu ambacho nilikuwa nakiweka sana moyoni, lazima nitafika.
Okay.
Lakini kufuatana na mazingira ya mwili na mambo ya familia yalinikaba sana sana tu, nikafika hatua nikashindwa kufika kwa sababu kweli mimi siku kwanza kuna vazi nilikuwa naziandaa na nilikuwa kutana naye asubuhi nikamwambia uncle usijali nitafika, yani lazima nifike, lakini kufika jioni tu ndio najiandaa jiandaa, mambo ya mke wangu yakakuwa tofauti, nini magonjwa nyumbani nako kule katokea ka fujo fujo fulani, nikafika kipindi nikaona siwezi fika, nika cancel, nikakuwa kwanza nirekebishe huku kwa hata siku nyingine kule nitafanya, maana sio mwanzo tu, huu ni mwanzo, bado mwisho, tutaendelea tu mengine.
Okay. Okay.
Yeah.
Na kwa nini kuwajuza mashabiki zako kuwa umepata emergency ya kifamilia na utokuwepo kule, ukaweka hata status ili wengine ambao wangetamani kwenda na wasingeenda?
Niliposti status, lakini tuseme wewe ndio kunifuatilia kwenye status yangu.
Okay.
Yeah, lakini nilipost nikasema bwana mtani sorry kwa tarehe 21 ambayo nilikuwa napanga nifike, lakini hamkuniona sehemu ya tukio, lakini nadhani matukio ni mengi tu mtaniona.
Okay.
Nikapromote hadi tarehe 28 hiyo nilipromotia mashabiki zangu ambao waliona status, nadhani waliview na wakasema kweli, na kuna baadhi ya watu wamecomment.
Okay.
Yeah.
Kama kawaida mimi naitwa Alex LK Undisputed 333 on microphone, behind the camera niko na Director Zege. Tunazidi kupiga mwingi kabisa na Follow Bugatti katika exclusive ya leo. Mungu ametubariki na tuko wazima wote kabisa. Naamini kwamba una enjoy exclusive ya live kupitia Alexander TV, unyama unakuwa ni mwingi. Okay, Follow Bugatti, so tulifanikiwa kupiga story na David Kizo. Tulifanikiwa kupiga naye story, akazungumzia kuwa Follow Bugatti si mzoefu wa kuja kwenye masherehe, maana ni muoga wa live performance. Hiyo unazungumziaje?
Bro, mimi msanii kama huyo David Kizobio, sio hata msanii wa kuniongelea kwenye media, maana ni msanii ambaye nimemtoa mimi.
Okay.
Kwa hiyo msanii ambaye nimemtoa akija kuniongelea naonaga kama ni ushawishi, ni ushabiki tu anaofanya kwenye media. Kwa hiyo mambo mengine mimi nachukulia hapo kwa sababu hawezi kuja kuniambia mimi ni muoga kwenye media kwa sababu kuna baadhi ya sherehe nafaa, kuna tukio ambalo naweza nikazifika bro, najikuta nafika ni tukio kubwa na nihusu mimi kufika.
Okay.
Kuna zingine siwezi nikafika. Na zingine zikanikaba kwa ajili tu ya mambo ya mwili. Huko kwa P-Boy nilifika, ilikuwa ni tukio kubwa nilifika, nadhani nimefanya vikubwa watu wakajua Follow kafanya.
Okay.
Kuna tukio kwa Power, nimefanya tukio nyingi sana ambazo nimefika. Isitoshe hapa kambini kuna tukio nyingi ambazo sikuzifanya kwa sababu kuna zingine waga nazidharau, siwezi nikafika.
Okay.
Imagine mimi muoga wa kufanya matukio. Je, Kongo zimefanywaje tukio zangu?
Okay.
Na ndio kulikuwa kuna watu zaidi hapa kambini nimefanya matukio makubwa na makubwa. Je, hapa kambini nimuogope nani? Na mimi ni mkubwa hapa, kwa nini niogope?
Oh yeah. Yeah.
Kuna zingine nadharau, najijua mimi ni mtu fulani, naweza nikafika na nisifike. Kwa hiyo najikuta nina mipaka, nimeshauriwa bro.
Okay.
Yeah.
Kwa hiyo unazungumzia kuwa David Kizo ni kama mshabiki wako akizungumzia wewe.
Yaani unajua mimi mtu ambaye nimemtoa bro, akiniongelea naga ni ushabiki, anafuata ushabiki. Aisha zima nataka sasa kinizungumzie labda. Unajua kuna wasanii wengine bro, kama kikapanda kwenye media hajaongea Follow, anaona kama tu mimi anaona kwamba hajaongea.
Okay.
Kwa hiyo jikuta atakuwa nimuongelee Follow, labda mimi watu wakiniona wataniona jamaa, lakini jamaa kuongea kwake alikuja kuonekana kama ni mshabiki.
Okay.
Isitoshe comment zake ni chafu chafu tu.
Okay.
Ya maana kuja kuzungumza kusema hujaona, kwa amejaribisha jina. Wala fikiria yale matusi ndio uzuri, kumbe yale matusi ni ubaya pia.
Okay.
Usifikirie kuongelewa mabaya ndio utamu, no, unajishusha.
Okay. Okay.
Wasanii tu wana akili sometime. Yeah.
Kwa na swala lingine akazungumzia kuwa Follow atakwenda kuperform nyimbo gani, na ingali True Music imekosa mwelekeo sasa hivi Dalton Gwiji hayupo. Hiyo unazungumziaje?
Bro, David Kizo hajafanyaga kazi yake mwenyewe. Sijaona kazi yake mwenyewe. Mtu anaimbaga sijui kama anachura hapa, sasa huyo msanii na mimi na ambao naimbaga mtu akisema Follow ameimba, si tuko tofauti.
Okay.
Bro, mimi na kazi zangu. Kwenye channel yangu kuna kazi zangu binafsi na kuna kazi ambayo nimeshirikisha kama ni moja, lakini zingine zote ni za kwangu binafsi. Sasa yeye ukiangalia kwenye channel ya David Kizo, kila kazi yake ni featuring, featuring, featuring.
Okay.
Sasa huyo na mimi tuko tofauti. True Music tunafanyaga za kwetu. Kwenye True Music kuta featuring ni mbili au tatu, lakini nyingi ni za kwetu. Kwenye channel yangu ikuta featuring ni moja, mimi na Shami, tena Shami ndo ameni featuring mimi. Kwa hiyo zingine zote ni za kwangu binafsi. Sasa yeye ukisearch channel yote ni ma featuring, Feko featuring, True Music featuring, Nyako featuring.
Okay.
Sasa tuko tofauti. Mimi kafika hata kule ku nani kwenye sherehe nikaperform hata ngoma yangu fulani niliimba birthday, nikaperform ile kisi, nikaperform we dada.
Okay.
Kwa hiyo kuna kazi nyingine nikaperform. Sasa yeye perform nini? Bane bana yuko na moda. Mbembe Mbondo yuko na Follow sasa. Hakuna msanii bro, hakuna msanii ambao unategemea mafeaturing hayupo. Mimi na kazi zangu binafsi na suni na achia nyingine tena kwangu binafsi.
Okay. Okay.
Na mshinda vingi sana bro.
Sana.
Sana bro.
Una lipi la kumwambia sasa kama kausia fulani kwake?
Ya mbele ya kuongea kitu anze angalia, je, nikimwongelea kaka hapa itakuwaje hapo mbele? Kwa hiyo unajua namuongelea brother atamnyima sawabu akakosa vyote. Kwa hiyo nikimnyima baraka zangu hata sikika tena. Kwa sometimes wao nachota baraka kwa kututuliza zaidi.
Kwa anachota baraka kwako.
Ya nachota bro, mimi ni mkubwa bro. Mimi ni mkubwa, lazima kwanza mbele ya kuongea kuniongelea fikiri, nikimwongelea brother je nitapewa sawabu hapa?
Okay.
Lakini kama ukija kichwa kichwa nitanyang'anya sawabu zangu natulia hivyo hivyo. Ya.
Okay, so nadhani kwamba yesterday, yani I mean jana, Amos Kambi alifanikiwa kupiga mastori na Nice Cup. I mean kuwa okay, yeah, presenter
Huyu wenu huyu bachelor wenu.
itafikia wakati atachukua. Okay, so tuende kwenye point. Amos Kambi alifanikiwa kupiga mastori na Nice Cup, I mean kuwa kapo ya Uba na Rich Kelo. Lakini Rich Kelo akazungumzia kuwa kwanza namshukuru sana mke wangu kwa kurudi tena Team Striker, maana True Music alikuwa kama vile anajiharibu.
Na Richkelo na ndo amesema Richkelo ndo amesema.
Unaona? Rich Kelo ndo alisema kuwa alikuwa kama anajiharibu. Na kwa sasa True Music haina mwelekeo kama itaenda wapi. Hiyo iko vipi?
Hivi kwa mfano jombe wa Richkelo njoo hapa unge True Music atakata, tena kuja na shobo nyingi sana. Na ndo anasema kundi eleweki. Bro, sisi ni wakubwa, kwa hiyo kuna wasanii wengine napenda kuona tuongelea, kwa hiyo ni pale wanatafuta njia.
Okay.
Uba kuitwa True Music.
Okay.
Alijishobokesha True Music.
Okay.
Na ndio kisa alitoka hata kule Team Striker kuitwa pia alijipeleka kama kawaida.
Okay.
Kwa kama kisi tunaweza tukapenda Uba njoo tukafanya wewe kazi na akaja kufanya tena. Kumbe mengine mimi sipendi sana kumuongelea Uba kwenye mitandao no, kwa sababu yule alikuwa ni msanii wangu. Na wewe Rich Kelo sasa kuongelea so, Uba sio mke wake, ni mzazi mwenzake.
Okay.
Maana hajui hata gharama ya A wala D ya ule Uba wala mtoto hajui. Sasa wewe unajua hata gharama ya mtu uliozaa naye utakuja kumuongelea ukamjimnadi huko mke aje no. Bro, mimi nimezaa nje Kongo, najua gharama ya mwanangu. Kwa hiyo naweza nikamuita ni mzazi mwenzangu ndo namuita, lakini najua yule ni mke wangu kwa upande mwingine.
Okay.
Kwa sababu mimi najua gharama yake na mtoto pia.
Okay.
Na mke hapa bro, gharama yake naijua mimi.
Okay.
Kwa mimi ndo akujiende kwenye media, mke wangu Ami Queen leo afanye interview kwa sababu mimi ndo najua gharama ya. Sasa kuja kusema ati mke wangu Huba Team Striker sio mke wake, ni mzazi mwenzake bro.
Okay.
Kama ni mke anajua gharama gani ya mke. Sitaki mada za huyu maana ni msanii ambaye anabebwaga na media, simsikiagi tena.
Kwa sasa Rich Kelo analeta shobo ya kuingia True Music.
Nasema nikitaka nimuite atakataa. Hivi Alexander yuko humu, Rich Kelo sijaona kazi yake.
Okay.
Alexander alikuwa kidogo anaenda chukua ba Rich Kelo anamzungumzia, anatengeneza kiki fulani fulani, labda anaweza kasikika.
Okay.
Sasa ulijitoaga palipo nyota yako, sasa hivi una mwelekeo, tulia tu.
Okay.
Ya sikuwa naongea ongea palipo wakubwa naongea.
Okay. Kwa hiyo ajui na thamani ya kuishi na mzazi, yani ajui thamani ya kumlea mtoto au si?
Ni ajui, yani yeye alizalisha tu. Ajui tu kama mtoto akizaliwa anakuwa na garamika, ajui hivyo.
Okay. Ila alimuoa akamweka ndani.
Alimuoa bro, aliletwa.
Okay, alileta.
Na hivyo kuletwa alikuwa anakataa.
Alikuwa anakataa.
Lakini baada ya kuletwa mwanamke akapiga hesabu, huyu akizaa nitawezaje?
Okay.
Unakuta hata zile gharama ya kugharamia yeye.
Okay.
Utakuta kuna wengine amegharamia. Tuachana hayo na familia hayo bro.
Okay. Yeah. E bana, tunazidi kupiga mwingi kabisa na Follow Bugatti, na leo tulipiga mwingi sana. Yes, kama tunafikia kikomo tunakuwa tunawaambia kitu fulani ambacho kiko amazing sana. So unajua kuna kitu ambacho kinazungumziwa sana. Baraka za Mungu ndo zinawafanya watu wanashine na kuwa fresh, na kupitia mziki wako utakufanya Mungu kwanza, au sio? Okay, neno la mwisho la kushia na mashabiki zako na mashabiki wa Alexander TV.
Ya mimi nitasema mimi ndo Follow Bugatti Kapuru Matete Kiboko Big Daddy sio Fabana Ponga Family Lumikash aka Baba Kudra.
Okay.
Okay, mimi nawapenda sana mashabiki wa Alexander TV pamoja na True Music na mashabiki wa Follow pia nawapenda.
Okay.
Nitasema tu wa subscribe Alexander TV pamoja na True Music. Isitoshe kuna gazeti inaitwa Spirit. Suni tu. Yaani ni suni tu watu wataona utamu.
Okay.
Yeah.
E bana, ulikuwa nami ni Alex LK Undisputed 333 on microphone, behind the camera niko na director Zege. Tuliupiga mwingi kabisa na Follow Bugatti. Nadhani kwamba kuna story nyingi ambazo tulizipiga hapa ambazo ulikuwa hufanikiwi kuzifahamu na huenda ungezifahamu, lakini kupitia Alexander TV ukazifahamu. Yes, kama kii tumefikia kikomo, sina mengi ya ziada. Bye bye.
Alexander TV for professional update.